Sawa, mimi na swali kwa Kibomba. Umesema ulikuwa unafanya vitu vingi kwa shinikizo la Rednaa, alikuwa anakutaka ufanye kama kukatika, kutukana watu mtandaoni, ni Rednaa ndiye alikuwa anataka ufanye hivyo.
Ndio. Ndio.
Lakini pia mtandaoni pia tumekuwa tukiona ukiwa umeshika mafuta hivi, ni kama vile kuna biashara ambayo inaendelea pale. Natamani kujua pia ni shinikizo la huyu Rednaa au ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea pale.
Ile ilikuwa kama content na nilifanya vile kimasiala kwenye live yangu, wala nilikuwa sijajirekodi mimi, ila kuna mtu alinirekodi kwenye ile live pale, akaanza kufanyaje, kusambaza.
Okay.
Kikweli nilipokea simu nyingi sana, kwa sababu pale juu kuna namba yangu. Nilipokea simu nyingi sana, lakini sikuwahi kuonana hata na mtu hata huyu hata mmoja, ila nilipokea simu karibia hata 1000. Watu walinipigia sana, ilikuwa kama contact tu. Lakini baadaye nilipokuja kufuatilia sheria na sheria za mtandao na kutumia mtandao, niliona kwamba nimefanyaje, nimekosea. Ile video ilisambazwa na nini na watu, sio mimi niliosambaza, ila ilikuwa ni kwenye live.
Sawa, Kibomba, kupitia sijajua kama hapo watu wameshakuuliza lakini ukiangalia content nyingi sana namna ambavyo wanazungumza watu huko TikTok na mitandaoni wanasema Kibomba unajiuza. Sasa kupitia waandishi wa habari ambao leo umewaalika hapa, unawaambia nini wale ambao wanakufuatilia na wale ambao wanasema wewe unajiuza? Hili jambo lina ukweli kiasi gani?
Mimi sijawahi kujiuza. Kujiuza kweli nilikuwa najiuza zamani. Kabla ya kuingia TikTok kweli nimefanya hizo biashara sana tu kwenye utafutaji kabla ya kuingia TikTok. Lakini nilivyoingia TikTok, tangia nimeanza kujulikana TikTok, sijawahi kujiuza na sina hizo tabia. Hata nikifungua DM yangu hapa kuikuonyesha, kwanza sijibugi DM na sinaga hayo maswala. Na kipindi ambacho napigiwa simu ile kipindi kile imesambaa ile video, mama mwenyewe ni shahidi. Simu zilikuwa zinaingia nyingi, nakata simu, sijibu message hivyo, mpaka nikabadilisha line. Kwa hiyo sijawahi kufanya hizo biashara kwa sasa hivi. Yaani tangia nimeingia TikTok sijawahi kufanya hizo biashara.
Sawa. Kibomba, mama yuko hapa ni kwa sababu ya kwako wewe. Ungekuwa sio wewe mama angekuwa hayupo hapa. Unamtoa mama machozi, unamliza, unamdhalilisha mama.
Mzalilisha.
Sasa Kibomba, kwa yote ambayo umemfanyia mama, muombe msamaha mama yako kwa mambo yote ambayo umemsababishia mama yako, na umwahidi huu upuzi ambao umemletea mama yako huwezi kurudia tena.
Mzalilisha
Mama, naomba unisamehe kwa yote niliyofanya. Hii yote ni utafutaji ambao wa kusaidia watoto wangu pamoja na wewe na wadogo zangu. Ila sasa hivi nitatafuta njia halali ambazo zitafanya maisha yaende na shida zisiwe. Naomba unisamehe na maisha mengine yaendelee. Nakupenda sana.
Mimi ni hali yangu kumfanya mtoto aishi, na ndio maana wakati mwingine nafikia sehemu nasema Mungu
Basi nyamaza.
ningetaka kumuua ningemuua akiwa tumboni mwangu. Nilipopata mimba yake baba yake alinipa 40,000 nikamtoa mimba ya mtoto. Lakini nikasema hata nikimuua ndio nitakuwa tajiri. Sasa matatizo napokuwa nayapitia namna hii mpaka nawaza, nasema Mungu, wewe ndio ulitaka mtoto nisimuue, lakini haya yanatoka wapi? Kwa hiyo tokea nimekubeba tumboni, baba yako akakukataa usiishi, nilishakusamehe. Yote nayapitia kwa sababu ni mzazi, nimekuzaa. Nishakusamehe mwanangu. Nishakusamehe. Nishakusamehe.
Hebu mama ongea na Rednaa kwanza, mwambie Rednaa.
Nishakusamehe.
Mwambie Rednaa maneno ya mwisho.
Yaani yeye Dina mimi. Mungu ndiye anajua. Mungu ndiye anajua. Mungu ndiye anajua. Mungu ndiye anajua. Kama vile nilifunga na kuomba kwa ajili ya uzao wake, maisha siwaue. Yeye kama mzazi anajua niliposhirikiana naye. Na nilikuwa nashirikiana naye sijajua kama ananikandamiza uzao wangu, ananiharibia uzao wangu.
Ila mimi kuna simama kwa uzao wake usiuawe, kumbe ananiuia uzao wangu. Huyu mtoto alikuwa havuti sigara huyu, mashisha si matakataka. Dada akaniambia mama, mfuatilie nani mwanao. Mbona kama vile anavuta bangi, anavuta sigara. Nakuja kugundua mtoto alishaharibika. Yaani nimuombe Mungu tu anisaidie. Watu wakishakuwa kama hivi kurudi kwenye network ni kazi, neema ya Mungu. Kwa hiyo anaweza akasema hivi kesho tena vikaamka. Lakini kwa neema ya Mungu namuomba nisaidie. Awe kweli anachokikiri hapa ndio kiwe hicho. Mimi nimeshakusamehe, mwanangu nimeshakusamehe. Naona umejifunza. Umejifunza kwamba kuna mahali ukiingia kutoka ni ngumu. Kwa Rednaa uliingia kwa kutokujua, kutoka imekuwa ngumu. Sasa na wenda uhai wako. Kwa hiyo Rednaa, naongea na wewe tena. Wewe ni mzazi. Unajua uchungu wa kubeba mimba mpaka kuzaa. Tena inawezekana wewe umebeba mimba ukahudumiwa, ukawa unakula. Mimi nilikuwa nashinda na njaa. Dagaa nikiwapika naweka mchuzi mwingi, wabaki mpaka wa usiku. Nimetelekezwa na mimba, lakini nikalea mpaka hapo. Usiniuie mtoto, muache. Huko TikTok hamna anachokudhulumu. Usipo muacha kumfuatilia, Mungu anakuona. Lakini na pia serikali nisaidie, nimeiomba inisaidie ili nikae kwa amani na mwanangu akae kwa amani. Pale sawa atahama, pale ataondoka tu, lazima ahame. Pale atahama, lakini
Kibomba, au kuna mkataba ulikula wewe na Rednaa umeuvunja mkataba?
Hapana, unajua mimi ni mtu wa watu na ujinga wangu wote naofanya, stori zangu wote wananipenda. Naweza kukaa live nikakata na watu 1000, 3, 1800. Unakuta Rednaa na watu 30 au watu 50. Umeona? Yaani vita kubwa ni kwenye nini? Kwenye viewers. Kuna mwenzangu mmoja yuko Zanzibar, anaitwa Rumaisa kama unamfahamu. Rumaisa na yeye aliingia vita na Rednaa hivi, wakawa wanatukanana. Wametukanana sana sana, Rednaa ametukana watoto wa Rumaisa, Rumaisa amemtukana Rednaa. Umeona eh? Lakini imekuja juzi amemtengenezea kesi. Mpaka sasa hivi ninavyokuambia Rumaisa kesho anaweza akapelekwa mahakamani. Amemtengenezea kesi hivi. Kuna rafiki yake Rumaisa alikuwa kwa Rumaisa. Akatoka kwenye timu ya Rumaisa akaenda kwa Rednaa. Akawa anamtukana nani? Rumaisa. Kwa sababu alikuwa anaishi naye. Ni mchafu, nguo zake za ndani hizi hapa, anasagana, nilikuwa namsikia. Kwa hiyo ikamjengea hasira Rumaisa. Rumaisa alivyochukua na ile hasira akaenda hadi nyumbani kwa nani? Kwa yule dada. Akaenda na anasema mimi sijaona, lakini wanasema alienda na panga. Kwa alipofika pale akataka kumzuru yule kwa sababu ya Rednaa. Umeelewa mpaka hapo? Kwa hiyo Rumaisa kashtakiwa, akaenda akakamatwa, huku Rednaa amemtuma mtu amrekodi Rumaisa ya matukio yote polisi mpaka wanamshusha, yuko kwenye live yake anachekelea. Anasema huyo mtu afungwe. Umeona jinsi anavyomaliza Watanzania wenzake? Kwa hiyo yule Rumaisa ana kesi tayari ya nini? Ya kumfuata mtu kwake, sijui ni kesi gani, lakini anapelekwa mahakamani. Na akasema.